Mimi naitwa Alpha Mtakwa, ni msimamizi wa shamba la mafunzo la mfano la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo upande wa mimea ya kudumu. Shamba hili lina takriban ekari 60 ikiwa na mazao 14 tofauti, zabibu ikiwa ni zao mojawapo. Zabibu ni mmea wa kudumu ambao unapandwa kwenye mifereji ambayo inakuwa na kina cha sentimita 90, yani futi 3 na upana wa sentimita 90. Shamba letu lina mistari yenye urefu wa mita 84 na kwenye kila futi moja kunakuwa kuna layer tatu, kuna layer ya pumba ya mpunga, layer ya mbolea ya samadi na layer ya udongo ambazo zimechanganywa pamoja. Inarudiwa hivyo mara tatu kuikava shamba, halafu mimea inakuja kupandwa hapa. Kwenye shamba hili tuna aina saba za zabibu. Tuna Makutupora Red, Black Rose, tuna Regina, tuna Alphonse Lavallée, tuna Queen of Vineyard na Muscat Hamburg kama aina ya saba. Na zabibu hizo zimegawanyika kwenye makundi mawili, kundi moja kwa ajili ya zile za wine na kundi la pili kwa ajili ya kula, lakini pia inatumika kama wine, wanasema table grapes. Ndio zabibu ambazo tunazo. Zabibu napenda maeneo ambayo ni makame kiasi, kwa sababu yenyewe iko inaweza kushambuliwa sana na magonjwa ya kuvu, yani fungus. Kwa hiyo Dodoma ndio mkoa ambao unafanya kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa zabibu na inazalishwa sana kwenye wilaya ya Bahi, manispaa ya Dodoma pamoja na Chamwino. Kwa kuna maeneo mengine ambayo uzalishaji umeanza kidogo kidogo, lakini na sisi Morogoro tumeanza kufanya majaribio ya zabibu hapa. Kati ya aina saba ambazo tunazo hapa, zile ambazo nilizitaja, aina ya kwanza ilikuwa ni Queen of Vineyard ambayo yenyewe imezaa kwa asilimia 67. Alafu Alphonse Lavallée ni aina ya pili ilizaa kwa asilimia 53 na ya tatu ilikuwa ni Makutupora Red. Kwa hiyo kwa wingi wa uzaaji hizo ndio ambazo zimeongoza. Lakini mpaka kufikia mwisho matunda kufaa kwenda sokoni, aina ya Makutupora Red yenyewe inaonekana imehimili zaidi changamoto za fungus na iko kwa wingi zaidi, japo kwenye uzaaji ilikuwa ni ya tatu. Kwenye kupanda unaweza kuchimba mashimo, shimo moja moja ambao unaweza kuweka umbali wa mita 2.5 kwa 2.5 kutoka shimo moja mpaka jingine. Lakini ukichimba mifereji kama ambavyo nilisema ya futi 3, yani sentimita 90 kina na sentimita 90 upana na urefu uendane na shamba lako, hiyo inakuwa inatosheleza. Na kwenye hizo futi 3 unakuwa unaweka layers tatu tofauti za mchanga, mbolea ya samadi pamoja na makapi ya mpunga. Na baada ya hapo unakuja unapanda vile vikatio, kwa sababu zabibu hazipandwi mbegu, unapandwa vile vikatio, unavipanda kwa umbali huu ambao nimeusema, na mistari kwa kawaida inaweza kuwa 1.5 kutoka mstari hadi mstari hadi 2 kutoka mstari hadi mstari. Toka kupanda mpaka mvuno wa kwanza kwetu hapa tulichukua miezi 14. Kwa hiyo inaweza kuchukua slightly longer, yani zaidi kidogo kuliko muda huo kama hali ya hewa iko tofauti, ama chini kidogo ya muda huo, lakini hapa kwetu tulichukua miezi 14 toka kupanda mpaka mvuno wa kwanza. Lakini kwa kawaida ili zabibu uzae inatakiwa ukate yale matawi, yaani ufanye pruning. Ikija ikichipua itatoa majani mapya na maua ambayo yatakuwa yanabeba matunda. Kwa hiyo baada ya kuwa ule umesubiri miezi 14 ya kwanza ukaanza kuvuna, baada ya kumaliza kuvuna utafanya pruning. Ukiprune yakatoka matawi mapya na yatatoka na maua, baada ya miezi 3 toka maua yale yametoka, matunda yatakuwa yamekomaa yanafaa kuvunwa. Zabibu ni zao la kudumu kama ambavyo tumesema. Kibiashara inaweza kufika mpaka miaka 50 bila kuwa zabibu zimekufa. Kwa hiyo labda kama zikishambuliwa na magonjwa ya chini ya ardhi, mizizi ikafa, ama pakiwa pakame sana, labda kwa sehemu ambazo hakuna umwagiliaji, ikaliwa na mchwa, ama sababu nyingine yote ya kifo, itakuwa chini ya hapo. Lakini kama kila kitu kikiwa kiko sawa na matunzo yako vizuri, inaweza kuishi mpaka miaka 50. Kwa hapa kwetu tumeweka mfumo wa umwagiliaji wa matone, yani drip irrigation, ambapo maji yanapelekwa kwenye karibu na shina lilipo. Kwa hiyo kipindi cha kiangazi kunakuwa na umwagiliaji huo wa matone, na kupitia umwagiliaji wa matone tunaweza kufanya kitu kinachoitwa fertigation, yaani kulishia mbolea kupitia kwenye matone hayo hayo ya maji ambayo yanatoka hapa shambani. Lakini pia kuna kudhibiti wadudu.